Tafadhali bonyeza alama subscribe iliko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante sana.
Karibu katika story ambayo inamhusu Dennis na Sarah, the story ambayo ina jina la kwa nini uliniua siku ya harusi yangu. Ni story ambayo ina ya kimapenzi ambayo ina msisimko mkubwa sana kwa Dennis na Sarah ambao ni walikuwa wapenzi kwa kipindi kirefu sana katika mkoa wa Dar es Salaam ambao walikuwa wakiishi Sinza. Hata hivyo Dennis na Sarah waliweza kutengana kwa kipindi fulani hivi kutokana na changamoto za kiuchumi, hivyo ikapelekea Dennis kuondoka zake kuelekea kwenye mafunzo ya kijeshi ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa miezi 6, hivyo akiamini ataporudi mtaani ataweza kupata kazi na kuweza kuendeleza mapenzi yake yeye na Sarah. Hata hivyo haikuwa rahisi kama ambavyo Dennis yeye aliweza kudhani kwamba angeenda huko na angeweza kurudi akiwa na maono ambayo yeye aliweza kuyaona. Kwa hiyo story inaenda kutokana na vitu ambavyo Sarah na Dennis waliweza kuvifanya kipindi cha nyuma, kutokana ni mahusiano ambayo yaliweza kudumu kwa muda wa miaka 3 ambayo waliweza kuwa katika relationship ambayo muda mwingi sana Dennis aliweza kumsaidia Sarah, kumsaidia chakula na kumsaidia familia yao pale nyumbani, wadogo zake, kuagia nauli za shule pale alipokuwa akitafuta tafuta pesa zake, na mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu Dennis alikuwa anapenda sana jeshi, akaamua aende zake jeshini kwenda kutafuta kazi ambayo akirudi angeweza kumpata Sarah ili aweze kumuoa kuwa mke wake, kwa sababu aliamini kwamba siku zinavyozidi kwenda umri unasogea na kwake ingekuwa sio kitu kirahisi kuweza kumpata tena Sarah. Lakini mwaka 2017 Dennis akaamua kwenda zake JKT, ambapo walienda Tanga, kambi ya Mgambo JKT, na alipofika kule aliweza kufanya mafunzo yake, lakini kama tunavyojua haikuwa rahisi kwake kwa sababu hata huko Sarah aliweza kusubiri, alisubiri, lakini kama tunavyojua maisha ya kina Sarah yakuwa ni maisha mazuri sana. Hivyo Sarah aliweza kupata mchumba mwingine ambaye alikuwa ni mtu ambaye ana pesa kiasi. Lakini nikwambie tu kwa muda wote huo ambao Dennis alikuwepo jeshini, alikuwa akiamini kwamba ataporudi na ameenda kujisacrifice, yote ni kwa sababu akitaka kumuoa Sarah, na maisha ya Sarah yalikuwa yakimuumiza sana, na hakutaka kuona hata siku moja Sarah akiwa anapata maisha magumu sana au anateseka kwa kitu chochote. Hivyo basi ikapelekea kuona Dennis ni mtu ambaye ameonyesha upendo wake kwa vitendo na ameweza kujitolea kuona anaweza kufanya kazi yoyote ambayo inaweza kumpatia kipato ili aweze kumtunza Sarah. Hivyo basi wakati Dennis yupo jeshini akiwa anaelekea na harakati zake, kwa Sarah huku ilikuwa ni tofauti, kwa sababu mama yake alipata kuumwa sana, kwa hiyo akapata kuhangaika sehemu mbalimbali. Siku moja akaenda kwenye mgahawa mmoja mkubwa sana, na huyo mwenye huo mgahawa ni huyo jamaa ambaye alikuwa mwenye pesa sana. Hivyo alivyomuona Sarah ni mwanamke ambaye ni mzuri, ukiona macho yake jinsi yalivyo na mwili wake unavyovutia. Pia ni mwanamke ambaye kiukweli Mungu amemjalia, ana mguu mzuri, ana shepu, ni mtu ambaye ana weupe hivi wa maji ya kunde ambayo pia Mungu amemjalia. Ni mwanamke ambaye ukimuona anavutia kwa muonekano, yani ni mwanamke ambaye unasema ni wife material, yani unapomuona. Pia the way ambavyo alivyokuwa akivaa nguo kumetisha, alikuwa ni mwanamke ambaye wanaume wengi ambao walikuwa na kipato wangeweza kumtumia wanavyotaka. Hivyo basi hata tajiri huyo ambaye alikuwa anaitwa Mudi ilikuwa ni ngumu sana kwake kuweza kumwacha, kutoacha kutembea naye, kwa sababu Mudi alikuwa ni mwenye miliki wa hiyo hoteli. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kumshawishi Sarah aweze kuingia kwenye mapenzi naye. Lakini Mudi pia alikuwa na wanawake zake wengine ambao alikuwa anao, ambao alikuwa anaishi nao. Kama tunavyojua katika itikadi za Uislamu mwanaume anaweza akawa na wanawake hata wanne mwisho, lakini Mudi alikuwa na wanawake wawili. Hivyo alimficha Sarah kwamba hakutaka Sarah ajue kwamba yeye ana wanawake tayari ameshaoa. Hivyo alimlaghai, na kwa kipindi hiko Sarah aliamini kwamba isingekuwa rahisi tena kwa mtu kama Dennis kuweza kurudi na kuweza Kuendelea naye. Hivyo yeye aliamua kuwa na Mudi, na Mudi aliweza kuwa anampa pesa na aliweza hata kumnunulia gari, akaweza kumnunulia simu ya iPhone na vyote hivyo ambavyo vilimfanya Sara aweze kuingia kwenye penzi zito sana na Mudi, kwa sababu sio kwamba alimpenda, lakini kwa wakati ule, kwa sababu alikuwa na maisha magumu, alikuwa hana jinsi, na hivyo ilipelekea Sara kuweza kuwa na Mudi katika mahusiano. Miaka ya Igandi, baada ya miaka miwili mbele, mkataba wake na Jeshi la Kujenga Taifa kuisha, mtu mmoja ambaye tunamuita Dennis kwenye stori yetu aliweza kupata tena nafasi ya kwenda kufanya kozi ya ajira ya kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hivyo basi Dennis akaendelea zake na kozi, lakini huku tayari wakiwa wana mipango ya harusi kati ya Sara na Mudi waweze kuoana. Ni mwaka huu ambao ni 2018, Dennis alikuwa akimaliza mafunzo yake. So nikwambie tu, baada ya Dennis kutoka aliweza kumtafuta sana Sara, lakini Sara hakuweza kuonyesha response yoyote kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tayari ni mwanamke mwingine tena katika mambo ya muonekano, kimtazamo, lakini pia alikuwa na pesa. Hivyo mara nyingi alisahau mambo yote ambayo walifanya na Dennis, mambo mengi ambayo na Dennis waliweza kuwekeana ahadi mpaka pale ambapo wangeweza kufika kwenye malengo yao. Hivyo mara nyingi alivyokuwa akitafutwa na Dennis hakuweza kuonyesha response yoyote ya kwamba anamhitaji tena Dennis, lakini hakujua katika moyo wa Dennis kuna huba zito ambalo limejawa na simanzi na machozi ya upendo kwake, na anaamini kwamba yeye hawezi kuweza kuishi bila ya Sara. Hivyo basi nini kitatokea baada ya kuona hapo? Usikose katika sehemu ya pili ambayo ya story yetu ambayo itakuwa ikiendelea. Bwana, hii ni Sabini TV nami ni simuliza wako Saidi Sabini.